Wewe katika ile timu ya watu ambao walifanya mziki wa Bongo Flava kwa kidakindaki ile, wewe ulivyotoka kidogo ukafanya hivi, alafu kuna watu wakasema, "Hey, kumbe inawezekana eh?"
Yaani ni hivi, kwa lugha nyepesi ni kama uliwafanya kufumbua macho kwamba we can do this.
Yeah. Ufungua.
Yani kumbe tunaweza tukaufanya huo mziki tu.
Yeah. Narudi kwenye point yangu nilipozungumza mwanzo kwamba ilifika wakati Mwenyezi Mungu alitupa ufunuo kwamba Singeli ni mziki wetu, unaweza ukafanya na ikawa kitu kizuri. So wakati anatoa ufunuo
Ukafunuliwa wewe.
sio kitu kibaya.
Harmonize, Umeplani kufanya wimbo mwingine wa Singeli?
Sio kitu kibaya. Of course this is our sound, Dina. Yani hii ni sound yetu, so we must do it more and more and more and more.
Okay, utafanya binafsi ama utashirikisha mtu, umeweza kumshirikisha mtu wa international hivi?
Na vyovyote vile, kwa sababu mi what I think naona kabisa Singeli ni mziki ambao unaweza ukaenda sehemu nyingine. Lakini pia hata kwenye record label yetu nilikuwa nazungumza na viongozi, wamesema punde si punde wanaweza wakawa na wasanii wengine wa Singeli pia wakawasign. So ni kitu kizuri pia hata record labels zikafikiria hivyo kuwasign wasanii wa Singeli pia.
Mkasign.